Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, maagizo yale ya Mheshimiwa Rais yalipokelewa kwa haraka na tayari tumeshafanyia kazi kama ifuatavyo. Niliunda tume huru ya wataalamu kutoka nje ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na kuwapa siku 7. Tume hiyo imeshakamilisha uchunguzi na imenikabidhi ripoti ya awali jana tarehe 7 Agosti 2020 ambayo imeonyesha kuwepo na ubadhirifu katika ujenzi wa majengo ya Mpwapwa, Chamwino, Manyoni na jengo la intelijensia, ambao ubadhirifu huo umetokana na ukiukwaji wa taratibu za manunuzi na matumizi sahihi ya mfumo wa force account. Aidha, tume imebaini kuwa baadhi ya wahusika katika ujenzi huu walikuwa na migongano ya kimaslahi kinyume na kanuni na sheria za utumishi wa umma. Kufuatia mapungufu haya yaliyobainika, wahusika wote wanachukuliwa hatua za kinidhamu pamoja na kuwafikisha mahakamani hivi karibuni.
Mheshimiwa Makamu wa Rais ameeleza hapa mkurugenzi mkuu kwamba kwa wale wachache ambao wamejitokeza kutia doa chombo chetu, tumechukua hatua kama ambavyo mkurugenzi mkuu ameeleza, kwa sababu Watanzania wana imani sana na chombo hiki cha TAKUKURU. Ndiyo maana hatutaruhusu mtu yoyote kuharibu sifa njema tulionayo katika ambayo TAKUKURU wanayo katika jamii ya Watanzania.
Aidha, nilipozungumza na nyinyi pale Chamwino, niliwaomba mtoe vile vimelea miongoni mwenu ambavyo vimekuwa viking'ata kwa kuharibu taswira nzuri ya taasisi yenu. Niliwaambia wang'ateni wale vimelea kabla hawajaimaliza taasisi. Na nashukuru kwa taarifa tuliyopata hapa kutoka kwa General Mbungo kwamba wale walioanza kung'ata kwenye ujenzi wa ofisi hizi nao wameng'atwa na TAKUKURU. Kwani waombe muendelee na hatua hizi.
Mtumishi wa umma nchini kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu.